Karibuni tena katika kona yetu pendwa, tumejificha huku. Aya, leo tuongelee kuhusiana na swala hili la menopause, dalili za menopause na nini ifanyike. Kiukweli ukijua yani jinsi ambavyo waliofika kwenye ukomo wa hedhi baadhi yao wana experience hali gani, kiukweli utawaonea huruma na vile vile utajionea huruma wewe. Menopause ni ukomo wa hedhi, na hii ukomo wa hedhi inatokana na yani inategemeana na mtu na mtu. Wengi wanawahi, wengine wanachelewa. Sana sana huwa inaanza kuanzia kwenye miaka 40 kupanda ndo inaenda kwenye ukomo wa hedhi. Ukomo wa hedhi ni nini? Ukomo wa hedhi ni system nzima ya mwanamke kustop kuzunguka. Mwanamke ana mzunguko wa hedhi kila mwezi, si ndio? Sasa anavyoendelea kukua ndio mzunguko wa hedhi unafika kikomo. Kwa hiyo unapofika kikomo, mambo mengi sana ambayo yanatokea kwenye mwili wake, sawa? Na leo nitakutajia na vile vile na jinsi gani ambavyo utajiepusha na hizi dalili mbalimbali. Wengi wana experience na wengine hawa experience, ndio? Na ndio maana mtu akishafika kwenye zile dalili za ile miaka ya kwenye ukomo wa hedhi, hata kubeba mimba inakuwa vigumu, kwa sababu si unajua, let's say kwa mfano, unajua mashineni unaanza kuzima muda umeshamaliza kusaga, unaanza kuzima switch moja moja. Kwa unavyokuwa unazima switch moja moja, lazima vitu vingine, lazima mashine zisiendelee zingine, si ndio? Ndivyo ambavyo na mwili wa mwanamke ulivyo. Kwa hiyo kadri umri unavyoenda, unavyofika kwenye kikomo, ukomo wa hedhi, ndio mabadiliko mbalimbali. Kwanza utachelewa hata kupata ujauzito, itakuwa ni ngumu, yani inakuwa sio ngumu, bali inakuwa ni kwa kuvutana sana. Unaona? Magonjwa mbalimbali yataanza kuwa yanakufuatilia mara hichi mara hichi. Leo nataka nikutajie dalili za menopause, ama tayari mtu yuko kwenye menopause anakuwa ana dalili gani, na kama una experience hizi dalili, tafadhali kimbia haraka nione, nikupe tiba. Sio tiba, ni tiba. Supplement ni tiba. Mimi naamini katika supplement kwa sababu supplement ni, mimi naiita ni mkombozi anayeenda kuchimba kiini cha tatizo. Dawa za hospitalini huwa zinaondoa tatizo kwa juu, lakini supplement inaenda kuchimba kiini cha tatizo. Kiini cha tatizo, kwa nini ile tatizo limetokea, unaona? Na in future ilizuie. Ndio maana huwa na katika tatizo lolote huwa nikishauri supplement inakuwa ni vizuri sana, kwa sababu inaenda back where the problem start na inaendelea kufanya vizuri, si ndio? Yeah, supplement inatakiwa unakunywa kuanzia 2 3 na kuendelea, ni mwendelezo, ni tofauti na dawa za hospitalini kwamba ukishamaliza dozi hapo unatakiwa uache. Sawa, twende kwenye dalili basi. Nimejaribu, unajua tukipeana elimu, elimu haina mwisho. Ukipeana elimu bwana, inakuwa ni vizuri. Haya, dalili ya kwanza utakuwa anasikia brain fog, ambayo ni ukungu kwenye ubongo, maumivu mara ya mara kwa mara ya kichwa, migraines. Anakuwa na hot flashes ambayo ni vipu vya moto moto, vipu vya moto sijui ni nini, vipu vya moto ni nini jamani? Mliofika menopause, mna experience vijipu vya moto moto, yani mwili unakuwa hautulii. Night sweats, unakuwa una sweat sana usiku. Maziwa yanakuwa yanauma, yani unauma maziwa kama unahisi kama vile ulivyokuwa ukiingia period, kumbe wala maziwa tu yanauma. Alafu uta experience irregular period ambayo ni vipindi visivyo vya kawaida vya mzunguko wa hedhi. Japo hii irregular period inaweza ikamtokea mtu yoyote hata kwa umri mchache, lakini inapofika kwenye umri huu hapa huwa inajichanganya sana, kwa sababu kumbuka switch zimeshaanza kuzimwa kwenye mwili wako. Kwa hiyo inakuwa inachanganya sana. Haya, tunakuja vaginal dryness Ambayo ni ukavu wa uke. Mara nyingi watu wana experience ukavu wa uke. Muda mwingine unajikuta unakuta yani unapofika kwenye kipindi hichi hapa, jamani, nadhani mtanielewa ambao mko kwenye kipindi hichi hapa. Kuna siku unajisikia yani uko vizuri kabisa katika mwili wako, unahitaji tendo, na kuna siku nyingine tendo linakuwa halimo kabisa kwenye mwili wala kwenye akili yako, na unakuwa mkavu, yani mkavu mpaka mwenyewe unajisikia vibaya. Hii pia ni dalili ya menopause. Sawa. Alafu inakuwa una kingine ni loss of bladder control. Hii inakuwa yani kibofu chako cha mkojo kinapoteza nguvu ya kushikilia mkojo. Kwa unajikuta yani wewe kwenda kukojoa ukizubaa unaweza ukajikojolea. Kwa yani unajisikia mkojo haraka, yani ghafla mkojo tu, afu ukichelewa unaweza mkojo ukapitiliza. Unaona? Ina vile vile kama nilivyoongea kwamba inapunguza hamu ya tendo sometimes inakuja juu, kwa hiyo unakuwa hueleweki. Umeona? Vile vile inakuwa na mood swings. Mood swings maana yake unakuwa yani na mood, siku nyingine unaamka vizuri, siku nyingine unaamka yani upo upo tu, yani wewe hauko kwenye mood, yani nadhani unanielewa. Alafu kuna hii ya ukavu kwenye macho na change of vision. Yani hata kama ulikuwa haunaga matatizo ya macho, lakini sometimes unakuwa unaona kama vile yani ile giza kwenye uso unakuwa unakutokea kama yani unakuwa yani mara kwa mara una experience yani ule kama vile giza kwenye macho. Yeah, sijui niweke vipi, ila nadhani mnanielewa ambao mko kwenye hatua hii hapa, si ndio? Vile vile kuna wengine wanatokewa na vitiligo. Mnajua vitiligo eh? Vitiligo ni ile unakuta mtu ana kama alama ambayo kama imeungua si kuungua, hiyo ni vitiligo. Sasa umri huu hapa una asilimia kubwa sana kutokewa na hii hali. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili wako unaanza kustop kuproduce hormones. Umenisikia? Ndio maana vinatokea mambo mbalimbali katika umri huu hapa. Haya, muda mwingine unatokea burn mouth, mdomo wako unajikuta una kama vile umeungua ungua, kuungua si kuungua, vidonda si vidonda. Yes, na vile vile ina miguu kukaa inakufa ganzi, UTI za mara kwa mara, yani UTI wewe hazikuishi. Alafu kingine ni nini tena, mapigo ya moyo kwenda kasi, muda mwingine pumzi inakata, muda mwingine unapoteza uwezo wa kusikia vizuri. Na ndio maana ukiangalia ukija kwa wagonjwa yani kwa wazee wanawake na wazee wanaume, sawa, huwa magonjwa yapo ya uzeeni, lakini unakuta asilimia kubwa mwanamke ndio ana magonjwa mengi sana. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari switch kwenye mwili wake imeshazima, kwa hiyo inaenda na vuruga vuruga vuruga. Okay, usivunjike moyo wala usijisikie vibaya hapo ulipo. Nadhani hata umejishika, umesisimka eh? Yeah, hivi ndio tunakoenda, na hii hali tunaipitia, tunaenda. Sasa hivi tushakuwa mashangazi, tunaenda. Kwa hiyo cha kufanya wewe ukishaona umeshafika miaka kuanzia 35, 36, 37, anza kutafuta supplement. Tafuta supplement ambayo ni sahihi kwa wakati huu. Unajua huko, napenda kurudia hili swala, hili neno kwamba out there kuna masupplement mengi sana ambayo yanatuahidi mambo mazuri lakini hayatimizi. Sasa it's better to be careful, very careful. Unaona unachotumia, kwa sababu unatumia kutibu, kumbe unaongeza makorokoro mengine. Kwa hiyo be careful, nenda kwa watu ambao wanajulikana wazuri kwenye supplement, ikiwemo hata mimi ukiniona si mbaya, alafu usaidike. Ukiwahi mapema, trust me, ukiwahi mapema hivi vitu hauta experience. Kuna supplement ambayo inakurudisha vizuri kwenye wakati wako. Na nikwambie katika umri huu hapa kuna watu wanaenjoy tendo la ndoa kama hawa mashangazi tuliofikia Huko kwenye menopause. Ukiwa vizuri, mwili wako umeutreat vizuri, wanaenjoy sana, na ndio maana unakuta wengine mpaka wanasumbua watu, wanasumbua vijana huko. Lakini kama ndio mambo yakienda ndivyo sivyo, ndugu yangu, unajikuta yani, mimi naona sijui bora mwili wako ukae sawa, uhitaji hata vijana, uenjoy maisha kuliko mwili uanze kukusumbua kiasi hicho. Usiku kwako ni shida, mchana kwako ni shida, yani hivyo. Kwa hiyo yani sio poa. Na kingine ni kwamba hawa watu ambao wamefika kwenye hii hali ya menopause, unakuta hata kunenepa. Unajua sasa mwili umesha stop kila kitu, au mwili ndio unaenda kustop. Wewe hata kupungua uzito unakuwa shida, kwa sababu uzito tayari umejaa na makorokoro. Kwa hiyo upunguaji wako wewe hautakuwa sawa na upunguaji wa yule chini ya miaka 35. Yaani mnaweza mkatumia vitu sawa, lakini wewe usipungue. Kwa sababu gani? Tayari switch zishaanza kuzimazima. Unaona? Kwa hiyo in order wewe kupungua na kupata uzito vizuri, kupungua vizuri, you need very careful treatment. Supplement, ubalance hormone kwanza. Cha pili, utreat hizi makorokoro haya hapa, haya yote ndio yataja, alafu ndio hata kama unakuja sasa kwenye kupungua uzito unajikuta unapungua vizuri. Mpaka hapo tumeelewana. Kingine jamani, try to be active. Jamani, try to be active. Mama mwenzangu, try to be active. Sio lazima uende gym. Hata ukiamka tu kitandani, maliza kumshukuru Mungu wako, luka luka hata kamba pale, luka kamba, hata kama huwezi kuruka kamba, fanya vimazoezi. Jamani, nimekuja kugundua ya kwamba kuzeeka unataka wewe. Kuna mtu ambaye yuko na umri wako, ukimwangalia unamuona amezeeka sana. Na kuna mwingine yuko na umri wako, ukimwangalia ni mdogo, hata haendani. Kwa sababu gani? Try to be active. Usifike miaka 50 wewe unatembelea mkongojo, na wakati mwingine mwenzio wa miaka 50 anapeta. Jamani, hem tujipende. Mimi najipenda nyie. Tuko hapa tunaangaliana hapa, Mungu atuweke muda mrefu. Mtaniona mimi na miaka 100, mnaniona hivi hivi. Mimi sitaki kuzeeka eti. Kama na wewe hutaki, ni mwenzangu, njoo tujiunge. Njoo tujiunge nione, na nitakupa ushauri, tutasogezana, tutashikana mikono, unaona. Mimi ni kama wewe tu. Yeah. Na kingine ni kukumbusha ya kwamba kwa wote sisi sote sasa, wadogo kwa wakubwa, mwili wa mwanamke hauzoeleki. Mwili wa mwanamke hauzoeleki. Kwa hiyo try to take care of yourself. Unakula nini? Unafanya nini? Hata kisaikolojia pia. Try to be healthy. Jamani, asanteni, nawapenda. Supplement zipo, nitakupa ushauri supplement gani utatumia. Karibu sana, namba ya simu hii hapo. Jamani, unapokuja tuma ujumbe, kama nitakuwa siko online tuma ujumbe, lakini mara nyingi niko online. Tuma ujumbe. Usipige. Jamani, usipige. Mara nyingi unakuta WhatsApp nimeiunganisha kwenye kompyuta, kwa hiyo unaweza ukapiga ukasema mtu apokei, kumbe sijaiunganisha, WhatsApp nimeiunga kule, afu mimi naendelea na issue zingine. Kwa hiyo tuma ujumbe ama tuma voice kama wewe ni mvivu wa kutype, tuma voice, nitaikuta, tutachat, tutawasiliana. Na kuna group huwa na waunga ambao ni wateja, unataka kujua nini, up to date zote za kesi, tunaungana kule. Asanteni nakupenda. Tumemaliza salama, hatujakutwa.